Ukapata nafasi ya kuongea mawili matatu. Hakuna kama kitu kigumu kama kushika kwangu mic jamani. Ni kitu kigumu sana, tofauti na Dina, nadhani yeye ni mzoefu, lakini nikajipiga moyo konde, nasema nitaishika mic nitaongea. Na inakuwa ni ngumu pale unapokuwa unawasili kwenye tamasha kama hili. Kabla hapo niliongea na mke wangu nikamwambia, nikamuuliza kwamba Jumamosi ni siku ya kwenda kanisani. Sasa itakuwaje? Wewe utaenda kanisani, mimi nitakwenda kwenye tamasha. Akaniambia hapana, tutakwenda wote. Sasa inakuwa kazi sana ukiwa maiki mbele ya mke wako uongee. Inabidi uongee vizuri. Nisiwachukulie muda sana. Mimi binafsi nasema katika maisha yangu hakuna siku ambayo sitajutia ya kumjua Dr. Boaz. Hata nyie mliofika hapa, hii ni siku ya muhimu sana kwenu. Ni siku ya muhimu sana kwenu. Kwa sababu mimi kabla sijamjua Dr. Boaz, nafikiri ningesimama hapa nisingekuwa jinsi nilivyo. Nilikuwa najikunia huku mbele huku. Lakini baada ya kujiunga na Dr. Boaz, nimepata mabadiliko makubwa sana. Kiafya, kiakili na kila kitu kweli jamani. Huu ni ushuhuda ambao mimi nimeishi ndani yake. Nimemfahamu kama mwezi wa 4 mwaka huu, lakini mabadiliko niliyopata ni makubwa. Sio kwamba unapunguza mwili tu, hata akili yako inakuwa standard, mafikira yako yanakuwa standard. Na naweza kusema kwamba kwa wale akina mama ambao unakuta labda wanakuwa na kamchepuko, labda kuna matatizo kwenye familia, mzee ukimuingiza kwenye hii program anarudi katika hali ambayo ni standard zaidi. Si mmenielewa? Kwa hiyo mimi nimejiunga na hii program na imeniletea mabadiliko makubwa sana. Ninashindwa nitaongea vipi kumshawishi mtu ili aingie katika hii hali nilionayo sasa hivi. Unakutana na mtu ni mnene sana, unakutana na mtu ana magonjwa mengi. Mimi nilikuwa nina ugonjwa najiita kwamba nina magonjwa kila mwaka, nilikuwa naugua mafua makali sana, nilikuwa na attend hospitali, lakini toka nimejiunga na hii program sijui kwenda hospitali kabisa, sijawahi kuhudhuria hospitali, sijawahi kuhudhuria hospitali hata siku moja. Mara ya mwisho nilikuwa nimepata hii cholesterol, ilikuwa imenilaza pale TMJ kwa rafiki yangu Dr. Dosaji pale, tukatibiwa pale, nikawa na pressure iko juu, mafikira silali vizuri. Lakini bahati nzuri shemeji yangu mmoja ndiye akanipa hii taarifa, tukajiunga na hii program. Kwa kweli imenibadili sana. Sijui nitoa ushuhuda gani kweli. Ni wangapi ambao wamejiunga na hii program? Wanaonyesha mikono ambao kwenye hii program. Mimi nafikiri hawa ni mashuhuda wazuri sana. Nilikuwa na kilo 115. Lakini leo nimepima nilikuwa na kilo 99. Sijafanya mazoezi. Mimi chakula changu kikubwa ni nyama. Sasa mtu anakuambia usile nyama. Tena mimi nakula ile nyama nungu ile ya mafuta ile yenyewe ile ndio nayokula mimi. Nakula mayai sana. Nakula kuku sana. Yaani naishi maisha ambayo sijawahi kupata kuyaona kwa kweli. Unaweza kusema kwamba mtu mwingine ana mafanikio, unakuta anaendesha VX, ana magorofa, lakini anaambiwa asile. Jamaa amekaa kwenye hii V8 ya kisasa, akifika sehemu dereva wake akishika breki, dereva anaenda kuchochea vitu vya, anaenda kula nyama na kila kitu, lakini mzee watu yeye anaambiwa nyama asile, mayai asile. Sasa hii ni mafanikio jamani? Sio mafanikio. Mtu anakuta na vidonge vya pressure kila siku, na vidonge huko kwenye mamifuko, anatembea na mavidonge na mavidonge na mavidonge.
Sidhani kama ni hali halisi. Na mwaka 2016 nilimpoteza baba yangu, ila nilikuwa sijamjua Dr. Boaz. Lakini laiti ningemjua Dr. Boaz, yule mzee angekuwa bado yuko hai. Ambaye hajajiunga na Dr. Boaz, kwa akijiunga hatatoka. Watu wengine wanasema kwamba Dr. Boaz vyakula vyake ni vya ghali sana. Sio vya ghali. Kwa sababu ukijiunga na Dr. Boaz sana sana utaishia mlo mmoja tu. Na ukizidisha mlo wa pili utakula kidogo sana. Vitu vya sukari na wanga vinasababisha watu kuwa walafi kabisa wa kupindukia. Mimi leo hii nimekunywa juisi ya mboga mboga. Hadi saa hizi sijisikii njaa. Alafu ukila juisi ile coconut drink ya Dr. Boaz, ukinywa ile juisi sana sana unakuja kujisikia njaa saa 2 usiku. Tunaelewana lakini? Kwa hiyo utakapojiunga na Dr. Boaz, sema vyakula vyake vya ghali sana, sio vya ghali. Kwa sababu usipojiunga na Dr. Boaz, utaamka asubuhi utakula chapati, utakula nini? Saa 5 utakuwa na ice cream, saa 8 usiku utakuwa na nini? Saa 11 utakuwa na kitu gani? Usiku utakula nini? Ukipiga zile gharama ni kubwa sana. Lakini ukijiunga na Dr. Boaz, kwa kweli gharama za maisha zinashuka na unakuwa imara. Hata hii hali ngumu ya Magufuli utashangaa unaona fursa mbalimbali, kwa sababu hali ngumu, kumbe fursa zingine zinajitokeza. Tuko pamoja jamani? Tunaelewana? Na kabla sijajiunga na Dr. Boaz mwenyewe nishai kwenda mji ule wa Lubei, nikawa nimeweka hela mfukoni nikanunue nguo pale. Nilikosa nguo kwa sababu nilikuwa na kilo sio 50. Sasa kwa 50 utapata kilo, utapata nguo nzuri kweli? Huwezi pata nguo, una hela lakini hata kuvaa huwezi ukavaa. Una hela lakini kula huwezi ukala vizuri. Kwa hiyo mimi haya ni yangu machache nimejaribu kuwagusia kama ushuhuda, ingawa nilikuwa nimepewa kwamba niwe mgeni rasmi, lakini mimi ni mshuhuda mmoja mzuri sana. Ninaishi katika maisha haya sasa hivi ambayo ni maisha best kabisa. Sijawahi kupata mafanikio katika maisha yangu kama nilionayo sasa hivi ya kiafya. Kwa sababu ukiwa hai lakini afya yako ni ya mgogoro mgogoro, sidhani kama una mafanikio. Hasa wababa wakijiunga kwenye hii, nadhani tunarudi maisha yale ya ujanani kabisa. Tuko pamoja baba? Asanteni sana jamani. Tutapewa muda mwingine tuongee tena.